It's a very beautiful and very fresh Monday. Mimi ni Danzo, your Mr. Updater. Karibu kwenye Daily Dose ya SamMisago TV. And leo bwana, acha nikusogezee JUSTFIVE. Umeona bwana, time nzuri kwa ajili ya kuzicount down story tano ambazo zimefanya vizuri sana weekend ya leo. Na I mean weekend kuanzia Ijumaa ya leo tena jamani, sio swala. Okay, tuanzie hii hapa. Story namba 5 ni kwamba mwekezaji wa klabu ya Simba Sports Club ambaye pia ni tajiri kutokea hapa Bongo Tanzania, Mo Dewji amejikuta anaonyesha mapenzi yake ya wazi wazi kwenye muziki wa Diamond Platnumz, huku akijisifia kwamba Diamond na yeye wote ni masimba bwana. Hii imekuja baada ya Mo Dewji kujichukua video akiwa kwenye gari yake huku akisikiliza wimbo wa Jeje kutoka kwa Diamond Platnumz na kuandikia caption inayosomeka "I love this music, Simba mwenzangu", kisha akamtag Diamond Platnumz. Na hii hapa ni kitu ambacho kimeenda so much viral kwa weekend ya jana, ikiwa pia Mo Dewji ameonyesha ni jinsi gani pia ukiachana tu na mpira, lakini anapenda pia muziki. Tukimwongelea pia Mo Dewji, nyuma kidogo alionekana kumsupport mshikaji wetu Nuhu Mziwanda kwa kumpatia mitonyo fulani hivi na kumtaka kwamba Nuhu Mziwanda aendelee kufanya muziki baada ya Nuhu Mziwanda kukaa kimya kwa muda mrefu kidogo. So inaendelea kuonyesha kwamba tajiri huyu sio kwamba anapenda michezo tu, lakini pia anapenda mpaka burudani, namaanisha muziki. Unanielewa kwa uzuri. Anyways, tuisogeze pembeni kidogo. Story namba 4 leo ni story kutokea kwa rapa Nay wa Mitego, mshikaji ambaye bado anashika headline kwa wimbo wake wa Mungu Yuko Wapi, moja kati ya track ambazo zinasumbua sasa hivi na zina ujumbe mzito kiasi cha kufanya watu kuanza kuhisi Nay wa Mitego ana imani ambazo hazieleweki. Nilikupa taarifa kuhusiana na mama yake Nay wa Mitego kumtaka Nay wa Mitego atoe wimbo huo kwenye mtandao wake wa YouTube kutokana na kwamba mama yake pia anaona wimbo huo kama unaleta mieusho hivi. So far pia nilikupa taarifa kuhusiana na rapa mwenzake Nay wa Mitego, mshikaji wetu Roma Mkatoliki, kujikuta anamtolea uvivu Nay wa Mitego na kumchana kwamba anajitakia laana zisizo na maana kwa sababu hataki kumsikiliza mama yake, lakini pia ujumbe ambao ameongelea mule amemkufuru Mungu. So anamkufuru Mungu, lakini pia anamkufuru Mungu wa duniani ambaye wote tunaamini kuwa ni mama. Nay wa Mitego ame step in kwenye JUSTFIVE baada ya kumjibu Roma Mkatoliki na ujumbe mrefu sana. Nay wa Mitego aliposti video kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni video fulani ya nyuma kidogo, kipindi ambacho Roma alipatikana baada ya kutekwa. Ilikuwa ni video ambayo inaonyesha baadhi ya jeraha ambayo ameyapata Roma baada ya kutekwa, na akaisindikizia na caption: Dear Roma Zimbabwe, wewe ni mshikaji wangu, lakini kuna muda nadhani unajitoa ufahamu, sijui kwamba wewe unaimba nyimbo ambazo bi mkubwa akisikia wala hawezi kupanic wala hapanikishwi na watu baada ya wimbo kuzua mjadala. Kwanza umekimbia nchi kwa sababu ya wimbo wa Naitwa Roma. Kipindi ulivyotekwa mimi binafsi sikulala siku mbili. Tulikuwa tunashinda polisi Oysterbay. Bi mkubwa hashtag Mama Roma alisema hataki tena uimbe muziki. So ukiwa unanishauri next time usijifanye wewe ni mlokole kama unaimba gospel. Kuhusu huu wimbo wa Mungu Yuko Wapi, wala haukutakiwa kutia neno cause wewe ni mwana sana. Nikushauri tu mwanangu, fanya urudi huku, watu wanapita na mkeo. Hakuna mwanamke anaweza kuvumilia kukaa mwaka mzima bila kujamiiana, na unajua raha ya kudu. Hao wanawake walishakufaga enzi za mababu zetu. Kama unampenda mkeo na watoto, fanya urudi, hakuna mtu atakukamata. Mambo ya wimbo yashapitwa. Hashtag Mungu yupo wapi. So Nay wa Mitego anaendelea kupigia msumari kwamba yeye bado yuko sawa kwenye ujumbe wa Mungu yuko wapi, na hapa anamtaka Roma arudi kwa sababu mke wake atakuwa kuna watu wanaishi nao. Anyways, na kusogezea story namba 3, na haitokei hapa Bongo tu, ame kidogo. Mmoja kati ya wanamiereka maarufu duniani ni mshikaji wetu The Undertaker. Bam, mzee wa kuzima tai, ting. Alafu tena ting. So story kubwa duniani ni kwamba Undertaker ameamua rasmi kabisa kustaafu mchezo huo wa mieleka. Umenielewa bwana? Baada ya kushiriki katika ulingo wa mieleka kwa zaidi ya miungu mitatu mfululizo, The Undertaker ametangaza kustaafu mchezo huo maarufu wa WWE, na moja kati ya mapambano ambayo anadai yalikuwa ni mapambano yake magumu sana ilikuwa ni pambano lake na mcheza mieleka mwenzake Shawn Michaels ambayo ilikuwa ni mwaka 2007. So The Undertaker ametangaza kutemana na mchezo huo kwa sasa, kwa maana kwamba anastaafu. Na kusogezea story namba 2 kwenye The JUSTFIVE leo ni kutokea kwa mwanadada Hamisa Mobetto ambaye jana ilikuwa ni siku ya wababa duniani au baba duniani, Father's Day, siku ambayo kila mtu ameisherehekea kwa tofauti, lakini kwa Hamisa Mobetto aliamua kuisherehekea kwa kuwapa high five baba wa watoto zake, yani Diamond Platnumz pamoja na Majizo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hamisa kwanza alianza kwa kuposti video ikiwa inamuonyesha yuko na mtoto wake wa kwanza Baby Fans, ambaye ni mtoto wake na Majizo akiwa anacheza cheza na baba yake, inaonekana kama wapo kwenye photoshoot. Then akasindikizia na caption, Happy Father's Day to this man right here. Asante kwa kufanya safari ya malezi kuwa rahisi. Na kupenda na Mwenyezi Mungu akulinde siku zote Majizo. Kisha akamtag mtoto wake Baby Fans, kisha akaandika hashtag Mshua Master. Hapa nimeona comment ya Esma Platnumz akaandika ndo nini kuvaa kigauni kama changu, ilikuwa ni utani tu. Lakini Hamisa Mobetto hakuishia hapo, aliamua pia kumtakia Happy Father's Day mzazi mwenzake kwa mtoto wake wa pili Diamond Platnumz, ambaye aliposti video pia zikiwa zinamuonyesha Diamond akicheza akihave fun na mtoto wake huyo Dylan, na kuiandikia caption inayosomeka Happy Father's Day to you Baba D. Mwenyezi Mungu akulinde na akufanyie wepesi wa kila jambo, bila kusahau uwe na furaha siku zote. Mimi na D Dylan tunakupenda sana. Kisha akamtag Diamond Platnumz. Sasa hapo bwana ndio ilizua utata. Watu wakaanza, kwa nini Majei hakutagiwa, Diamond katagiwa? Kwa nini Majei hakuambiwa anapendwa sana, Diamond ameambiwa anapendwa sana? Na haya mambo mimi sitaki kuyaongelea kabisa. Anyways, na kusogezea story namba 5, na inatokea kwa mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, ambaye yeye pia ame break the internet baada ya kumpost Diamond Platnumz. It's been a long time tangu Zari na Diamond Platnumz waache kuwasiliana, na kumekuwa kuna stories za kwamba pia Zari alikuwa hataki kumpa Diamond awasiliane na watoto wake au hata kuwaona, na hii imekuwa ikithibitishwa pia na Diamond Platnumz mwenyewe, ambaye pia alikuwa akidai kwamba kulikuwa hakuna maelewano mazuri kati yao, kitu kilichosababisha pia kutupiana vijembe. Tumeona Zari mara kibao amekuwa akimtupia vijembe Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So Zari the Boss Lady jana kwenye siku ya baba duniani aliamua kumtumia ujumbe mrefu sana Diamond Platnumz, huku akitusanua kwamba Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa ni baba ambaye ana take care familia yake, yani anajali watoto wake. Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story aliposti picha ya Diamond Platnumz akiwa studio, then akasindikizia na caption inayosomeka Happy Father's Day baba wanne, pray for life to see them grow into a great adult being. Alafu akaweka kwenye mabano, it's a very parent's wish mkwaju prayer. Great to see you doing your party now. I appreciate you. Kwenye mfumo wa Kiswahili ujumbe huu unasomeka heri ya siku ya kina baba duniani, baba wanne. Naomba siku zote kwenye maisha yako kuwa uwaone watoto wako wakikua katika makuzi mazuri. Alafu kwenye mabano, hilo ndio ombi au tamanio la kila mzazi. Akaendelea kwa kuandika, ni furaha kuona umekuwa ukicheza nafasi yako sasa hivi na tunashukuru katika hilo. Hapa nadhani Zari alikuwa anamaanisha kwamba Diamond amekuwa responsible father, tofauti na ambavyo zamani alikuwa akimtaja, kwa sababu Zari alikuwa akidai kwamba Diamond amekuwa sio baba ambaye analea watoto wake au sio baba ambaye ana take care watoto wake. So this time kusema kwamba Diamond amekuwa akitake part yake inamaanisha kwamba Diamond sasa hivi amekuwa akitake care watoto wake, na hii haiishi kwenye maneno ya Zari tu, hata kwenye Instagram page ya Diamond Platnumz inaonyesha this time Diamond amekuwa akiwa na maelewano mazuri na watoto wake, anaelewana na watoto wake kwa sababu ni sio mara ya kwanza Diamond sasa hivi amekuwa akiposta anawasiliana nao, amekuwa akiposti anawapa zawadi na kila kitu. So shout out kwa kina baba wote duniani ambao wapo na wametufanya tuwepo sasa hivi, au sio? So hii hapa ndio inafunga story 5 za leo kwenye JUSTFIVE. Mimi naitwa Danzo, your Mr. Updater. Hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Ila push limetokea kwa wenetu DSTV ambao wametupa nafasi ya mimi na wewe kukutana hapa. Kuendelea kuzinjoy kali zaidi ni rahisi, kwa unachotakiwa kufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu @SamMisago, kuwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook, sisi tunatumia SamMisago. Mimi naitwa Danzo, see you next time.